Msemo unaosema kwamba nyakati zinaongea, hii imedhihirika kwa msanii aliyeko chini ya lebo ya Konde Gang Ibrah ambaye anasimamiwa na msanii Harmonize baada ya kuendelea kufanya vizuri katika game ya muziki Tanzania. Bosi wake huyo Harmonize ameweza kumwandikia ujumbe mzito kupitia IG yake. Ili kufahamu undani wa taarifa hii, ni kusihi kubaki na Leo TV na usiache kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili mradi tu kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa Leo TV. Hivi karibuni msanii wa Konde Gang au anayesimamiwa na Harmonize Ibrah aliweza kuachia EP yake, EP ambayo ilikuwa na nyimbo kadhaa ambazo pia alishirikisha watu mbalimbali wakiwemo wa Tanzania hata nje ya Tanzania. Lakini moja kati ya track iliyopo ndani ya EP hiyo inaendelea kufanya vizuri kabisa ni aliyomshirikisha bosi wake Harmonize, nyimbo inayofahamika kama One Night Stand. Ni moja kati ya track ambazo zimetokea kupendwa na wengi na kusifiwa kutokana na ubunifu wake na kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo ni nzuri. Na kupitia ngoma hii Ibrah kwa sasa yuko trending Tanzania pamoja na Kenya, yuko number 1 trending. Of course ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri kwa msanii mdogo kama yeye kuwa trending kwa muda wa siku 6. Tuna ngoma hii imeweza kufikisha viewers milioni 1 katika akaunti yake ya YouTube, viewers 1,500,000 ndani ya siku 6 tu. Kwa msanii mdogo ni kitu kikubwa, kitu ambacho pia kimemhamasisha bosi wake huyo kuweza kumwandikia ujumbe katika IG yake uliokuwa unasema kwamba miezi miwili iliyopita ulianza kuomba wadau wa muziki wa kupatia dhamana, huku ukiwashawishi na uandishi wako na sauti ya pekee. Hatimaye wamekupatia na sauti yako sasa ipo kila chochoro. Na kudhihirisha hilo, umekuwa ukipiga hatua kadha wa kadha ambazo sio rahisi hata kidogo. Hata mimi kaka yako ilinichukua miaka 3 kuachia wimbo ukawa number 1 on trending Kenya na Tanzania. Ni matakwa yake Mungu mgawa riziki. Nitaendelea kukutakia safari njema ya mafanikio na kukukumbusha tu ya kwamba usiwaangushe Watanzania walioamua kukuchagua kutokana tu na kipaji chako na si kingine. All the best bro Ibrah, Bongo Flava ipo mikononi mwako, tunakutazama. Ni jambo kubwa tunasema kwamba mfano mzazi anapoweka jicho kwa mtoto wake na kumpa maelekezo mazuri kwamba ni njia gani anazopaswa kupita na ni njia zipi anaweza kuepuka ili aweze tu kufikia malengo yake. Hichi ndio kitu anachokifanya Harmonize cha kumuonya Ibrah asiweze kukata tamaa, zeni anaweza kumpush na kufika mahali ambapo anastahili kufika. Harmonize ametufungukia kwamba yeye alikuwa on trending one akiwa na miaka 3 kwenye game, lakini kwa Ibrah imekuwa tofauti, ni siku 6 tu ameweza kuwa katika trending ya wimbo wake huu wa Night Stand. Nini maoni yako kuhusiana na issue hii? Dondosha komenti yako.